Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna Mkuu wa TRA Charles Kichere amesema tangu kuanza kwa mfumo huo kumekuwa na ushindani baina ya wazalishaji na waingizaji wa bidhaa, hususan kwa zile zilizopo sokoni na zinazopaswa kubandikwa stempu za kodi za kielektroniki.
Nipende kutoa wito kwa wazalishaji, waingizaji, wasambazaji, wauzaji wote wa bidhaa zinazotozwa ushuru wa bidhaa na umma kwa ujumla wote, ujumla wenu, kutoa ushirikiano kwa TRA ili kufanikisha utekelezaji wa mfumo huu kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.
Kichere amesema tayari waingizaji wa bidhaa nchini wapatao 14 wameshajiunga na mfumo huo na wanatumia vizuri na wengine wakiendelea kujiunga.
Ninapenda kusisitiza kuwa matumizi ya stamp za karatasi zile za nyuma zilizoanza mwaka 1998 zimepigwa marufuku na bidhaa zote za sigara, pombe kali, mvinyo, bia na aina zote za vileo zenye stamp zisizo za kielektroniki na zile ambazo hazina stamp kabisa zitatumika hadi kufikia tarehe 30 Aprili 2019, na baada ya hapo hazitaruhusiwa kuwepo sokoni bila kubandikwa stamp za kodi za kielektroniki.
Aidha, kwa upande wa ufunguaji wa mfumo huo kwa viwanda vya bidhaa awamu ya pili umekwisha anza na hadi sasa mitambo 45 katika viwanda 19 vya vinywaji baridi umefungwa, na tarehe rasmi ya kuanza kutumika kwa mfumo huo kwa bidhaa za vinywaji baridi ni tarehe 1 Mei 2019.